Asilimia kubwa watu walikuwa wanatambua kwamba aliyezusha kifo cha mzee Mpili ni dada yetu Mange Kimambi, lakini sio kweli, na nikufahamisha tu kwenye mtandao wa TikTok kuna peji inayoitwa Millard Ayo Backup. Hiyo sio peji ya Millard Ayo mwenyewe, bali ni mtu kaitengeneza na amekuwa akiendeleza matukio yake ya kuzusha vifo vya wasanii, vifo vya watu maarufu. Tena kwa hivi sasa amekuwa akitrendi kwa kumzushia kifo cha mzee Mpili, mzee wa klabu ya wananchi, mzee mwenye ushawishi wake mjini, na hivyo amefikia hatua ambayo watu sasa na wao wameona kabisa kwamba ni heri wakamzushia kifo, na anayehusika ni katika peji ya TikTok ya Millard Ayo Backup, na amekuwa akiendelea matukio makubwa mengi sana, na alishawahi kumzushia Clamvevo, huyu ni comedian, alishawahi kumzushia pia Ndaro, wote hao ni wachekeshaji, na amekuwa akiendeleza pia wimbi la kuwazushia watu tofauti tofauti, wachezaji na pia hata kwa baadhi ya viongozi ambao amekuwa akidili nao huyu Millard Ayo Backup. Ila ni kufahamisha kwamba sio Millard Ayo mwenyewe, bali ni mtu ambaye katengeneza na amecreate tu akaunti yake kwa lengo la kupotosha jamii. Kwa hiyo nikufahamishe na nikutoe hofu kama ulikuwa na taharuki ama pia ulikuwa umeweza kukutana na taarifa kama hiyo ya kusema kwamba rest in peace mzee Mpili, ambapo kwa asilimia kubwa mpaka kwa heshima na taadhima aliyoweza kupewa, basi unaambiwa kama kwa wale ambao wanaijua njia ya kuelekea Mbagala kuna kituo ambacho kinaitwa kwa mzee Mpili, yani ni sehemu ambazo nafikiri zinajulikana kutokana na umaarufu wa mzee huyu. Kwa hiyo ndo maana imefikia hatua mpaka watu wanaamua kumzushia kifo. Sema cha msingi tukutane kwenye comment, ila pole sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba kile kilichowatokea, licha ya kwamba Ramadhani Kayoko amehusika kuwatengenezea ushindi sana klabu ya wananchi, ila hacha tukutane katika next derby ya raundi ya pili ya mzunguko wa ligi ya NBC. Tukutane kwenye comment.